Bwana, dakika 90 zimemalizika, Taifa Stars dhidi ya Kuwait, mchezo wa kirafiki international friendly game. Taifa Stars tunapoteza goli 4-3. Tulianza kuongoza, baadaye tukarudishiwa, wakaongeza na wakawa mbele zaidi yetu. Niko na mzee wa VAR MCHOME MAPOVU. Mbona kwanza nimeanza kutambulisha matokeo unasikitika?
Mwanangu, kwanza ni aina ya mechi ambayo nimefurahi kwa muda mfupi, lakini nimeumia kwa muda mrefu.
Kwa nini?
Mwanangu, ni magoli ambayo tumefungwa ya kizembe sana, na kwangu mimi kama Mtanzania nimeumia na yale matokeo, na kilichoniumiza zaidi ni uzembe wa golikipa. Unajua mwanangu, golikipa Yakubu Suleimani ni mbovu sana.
Kwa nini?
Golikipa mbovu sana yule Yakubu Suleimani.
Makosa ya kawaida yale.
Amna, ngoja nikwambie kitu kimoja. Golikipa kama Yakubu Suleimani, aina ya klabu anayochezea, umeelewa? Ana hadhi hata kuitwa international player, mchezaji wa kimataifa, kwa sababu ni golikipa kwa sasa namba 1 wa Simba Sports Club. Golikipa namba 1 wa timu ya taifa. Haupaswi kufanya uzembe kama ule.
Kawaida kwenye mchezo MCHOME.
Tatizo la Ayubu Lakred, kile nani Yakubu Suleimani.
Nani? Ya hiyo Ayubu. Yeah.
Tatizo la Yakubu Suleimani, kile alichokionyesha kile ndio kiwango chake.
Yaje.
Kwa sababu Yakubu Suleimani ni wale magolikipa wa kizamani ambao wanaojua kudaka, hawajui kusave. Unajua magolikipa wa sasa hivi kuna kitu wanaitwa modern goalkeepers. Mfano akina Djigui Diarra, akina Msheli, umeelewa, akina Kamara, wale ni modern football, nani modern goalkeeper, kwa sababu ni aina ya goalkeeper wanaosave kuliko kudaka. Aya, anasave na mashambulizi kuliko kudaka, unanielewa? Yaani kusave, goalkeeper anayesave ni yule anatumia miguu na mikono. Yakubu Suleimani anajua kudaka, hajui kusave, hajui kuanzisha mashambulizi. Yaani in short, matumizi ya miguu ya Yakubu ni mabovu. Kwa sasa kama goalkeeper hajui kusave, ukimpigia mpira engo ya kiuno umemfunga. Ukimpigia mpira engo ya mguu chini umemfunga, kwa sababu hajui kusave, anajua kudaka. Yakubu mletee juu, si sehemu ya kudaka kama Rede. Wanaocheza Rede wananielewa. Anadaka. Lakini mwekee engo ya kiuno na chini unamfunga, kwa sababu leo tumefungwa magoli kwa uzembe wake. Footwork mbovu, hajui kuzuia na mguu, anajua tu kudaka. Na tukimtegemea golikipa kama huyu, AFCON hatutoboi.
Nasema kwamba tukimtegemea Ayubu hatuwezi kutoboa AFCON.
Unatoboaje golikipa ambaye anadaka staili moja?
Golikipa tuliye naye lakini
Nisikilize, wale jamaa wale Kuwait baada ya kufungwa goli 2 half time kwenda, walienda kujiuliza udhaifu wa timu ya Taifa Stars uko wapi. Wakagundua udhaifu wa timu ya Taifa Stars ni upande anaocheza Shomari Kapombe, sio, unanielewa? Ni upande wa golikipa. Ukiangalia goli nyingi zimetokea upande wa Shomari Kapombe.
sio kwamba anashambulia sana baba.
Hamna, yani ule upande ulikuwa una udhaifu sana, upande wa Shomari Kapombe, kwa sababu Shabalala kwa anacheza juu. Umeelewa? Ukiangalia goli zimetokea huku chini, namba ambao anacheza Shomari Kapombe namba 2, na upande wa golikipa ulikuwa una udhaifu sana. Kwa hiyo wakafanyia kazi madhaifu, wakarudi wakapata matokeo. Na hili swala ndo kuelekea hizi mechi za kimataifa, ukiachana hata na timu ya taifa, kwa sababu golikipa Musa Pimpin Kamara ndo mgonjwa miezi mitatu almost.
Miezi mitatu.
Kwa hiyo ukija timu ya Simba golikipa tunaitegemea ndo huyu Ayubu Lakred.
Ayubu.
Na yani majina yanachanganya. Golikipa tunayemtegemea ni Yakubu Suleimani. Kwa hiyo sasa kitachotokea ni nini? Tunakuwa na golikipa ambaye madhaifu yake yanajulikana nje. Sasa ukiwa na golikipa madhaifu yake yanajulikana nje, kwa hivi vilabu vyenye professional player ni ngumu. Nimeona leo watu wanasema hadi kwenye dabi atadaka huyu.
Ya bwana, kwa wanaanza kuwatisha.
Sasa Yakubu ni mbovu. Mimi nadhani timu ya taifa ni wakati sasa kuwapa nafasi hawa wengine ambao washaonyesha vitu, akina Msheli, akina Manula, si wapo? Tuwape nafasi waonyeshe walichonacho, kwa sababu mimi naamini wale ni bora kuliko Yakubu. Kama bwana mdogo Msheli yule chini umfungi juu umfungi. Anafungwa wale magoli ambayo golikipa yote angefunga.
Lakini kwa current performance wanasema Yakubu amefanya vizuri sana siku za hivi karibuni, tofauti na hao ambao unawataja MCHOME.
Inategemea na mashindano, inategemea na mabeki, inategemea na timu pia, kwa sababu unajua timu ya taifa ni wanasema ni quality ya mchezaji mmoja mmoja ndio inaenda kuunganishwa inatengeneza timu. Kwa sababu kama wewe ukionekana katika zile quality, wewe una quality mbovu, Basi udhaifu wako utaonekana. Leo tayari panapovuja pashaonekana. Upande wa Shomari Kapombe, upande wa Yakubu. Mbele watu wako vizuri, wanapambana, wanafunga. Huku nyuma sasa beki wanapambana kwa nafasi zao, golikipa shati. Unategemea.
Apart from that, Taifa Stars kipindi cha pili kama imeonekana imekata moto, haichezi ule mpira ambao imecheza kipindi cha kwanza. Unadhani ni nini hasa ambacho kinatakiwa kifanyiwe kazi kuelekea AFCON?
Mimi nadhani waongeze watu pale katikati, waongeze viungo. Unajua Taifa Stars tuna baraka ya kuwa na viungo wengi. Kina Andabwile, kina Kagoma waitwa wakaongezewe pale kati. Unajua wale jamaa walikuwa kama ile goli la pili imepigwa pasi golini kapasua katikati. Yaani goli la pili tumefungwa lile ambayo Yakubu amepiga mpira ukamfikia jamaa akapiga yule kama mdaivu hivi. Umepigwa kati, yani toka golini. Yaani jamaa akaanzishiwa beki, beki kapiga mpira katikati ukavuka. Ina maana namba 8 mbovu, namba 6 mbovu, umeenda hadi kule, beki anamwachia Yakubu, Yakubu baada ya kuokoa anatoa assist. Kwa hiyo mimi nadhani waongeze viungo pale katikati, wataipa energy timu, timu itafanya vizuri.
Mechi ya kwanza ya Master Gamondi watu walikuwa na matumaini makubwa sana. So far tukiachana na matokeo ya kufungwa, kuna kitu ambacho kimebadilika labda kwa Master Gamondi kwenye mchezo wa leo wa Taifa Stars?
Yeah, Stars imeflow vizuri, Stars imeflow na Gamondi ameonyesha ukubwa wake. Tofauti ya Gamondi na makocha wengine, sio shida kufungwa. Lakini kocha ameonyesha kiwango chake katika kuchagua wachezaji, kufanya sabu na kupanga first 11. Unajua hicho nacho ni kipaji. Maana unaona kabisa Master Gamondi kapanga kikosi, yeye ndo kapanga kikosi na haya matokeo yaliyopatikana nadhani wa kulaumiwa ashaonekana. Gamondi kwa kweli ukimlaumu unakuwa hujui mpira. Kafanya kila kitu kama kocha, yaliyobaki ni madhaifu ya wachezaji mmoja mmoja. Kwa sasa yale kama kocha nadhani atayafanyia kazi, na njia pekee ya kuyafanyia kazi ni kuita wengine, kubadilisha nafasi ya Shomari Kapombe aje Mwenda, nafasi ya Yakubu aje Msheli au Manula.
Kubadilisha.
Tutibu ugonjwa.